Kupitia Insta story, Harmonize ana ujumbe hapa ambao uko controversial kidogo. Ameandika, "If you are an East African artist and you have been and aren't a Range Rover owner, don't talk to me." Kwa anachosema hapa, anawapa ujumbe wasanii wa Afrika Mashariki ambao kama hawajawahi kumiliki gari aina ya Range Rover basi wasiongee naye kabisa. "Remember, Range Rover is my baby's car. That means you have never even been my baby's level." Akaweka emoji ya kucheka. "It's like every Range Rover in town is inspired by me." Akaweka tena hizo emoji. So anachozungumza hapa anasema kwamba Range Rover wakumbuke kwamba ndio gari ya bebi wake. Sasa yupi tena wakati jamaa anasema yeye ni single forever? Yupi anayemzungumzia? Actually nyuma tulikuwa ingekuwa ni yuko na Kajala tungejua anamzungumzia Kajala sababu alimnunulia Range Rover. Lakini baby yupi huyu tena anayemzungumzia? Na anasema kwamba ni kama vile Range Rover zote za hapa mjini ukiziona ziko inspired na yeye. Akaja kumalizia akasema, "I'm sure you know which baby I'm talking about." Well, we don't know, man. Nani huyu baby unayemzungumzia? Je, tayari kashapata baby mwingine ambaye hatumjui sisi ama anamaanisha nini? Lakini tu kile kitendo cha kusema kwamba kama wasanii wa East Africa hawana Range Rover, hawamiliki gari hizi, basi wasiongee naye kwa sababu it's like kama anaona wako level ya chini, kitu kama hicho. Sijui kama ni kauli ambayo wasanii wenzake wataipenda ama ndo ile katika unajua kuchangamsha genge tu, na kwamba ni kama vile anatania tu na kwamba wasimchukulie serious sana. Ama wewe unaonaje? Niambie katika sehemu ya comment.